Sasa hizi mabibi na mabwana, karibuni tena kwa Dr. Imani Mandoto, Tanga Segera, njia panda, Tanzania. Karibu. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya jini anaitwa chunusi. Miongoni mwa majini wabaya wanaoishi kwenye maji, kwenye mito, ni jini anaitwa chunusi. Chunusi asili yake ni jini anaoishi kwenye mito, na mara nyingi sana chunusi anaweza kuchukua mtu akampoteza kabisa kwenye maji na asionekane tena, ama ukaja mkamkuta akiwa tayari ameshafariki, ameshapoteza maisha. Jini huyu asili yake ananyonya damu za binadamu. Na leo baada ya kukupa elimu nitakwambia pia, nitakupa namna ya kufanya pindi mtu kama amechukuliwa na chunusi nini ufanye. Mito inatawaliwa na viumbe mbalimbali, na moja ya viumbe wanayetawala katika mto ni chunusi. Na chunusi ni jini ambaye anayetumia damu za binadamu. Mara nyingi anapenda kunywa damu za binadamu. Kwa hiyo unapokwenda kwenye mto na ukawa hauna kinga, na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto napenda kuambia watu wajikinge, wajizindike, kwa sababu kama unajizindika chunusi hawezi kukuchukua mtoni. Ndio maana wavuvi wote, watu wanayefanya shughuli kwenye mito, na washauri sana waweze kupata kinga, kwa sababu kuna majini hao aina ya chunusi wanaotawala kwenye mito na wanapenda sana kunywa damu za binadamu. Jini huyu asili yake sio jini wa kichawi wala sio jini wa kutumwa, ni jini ambaye asili yake anaishi kwenye mito, ndiko sehemu yake ya kuishi, na ni jini ambaye anayekunywa damu za binadamu. Kwa hiyo ili kuweza kumwepuka jini huyu ni lazima uwe na kinga, uzindikwe. Jamani, unapoona mtu anakuwa ana kembe kwenye mkono wake, anadanga ile ya bangili ya shaba, ni kinga nzuri sana dhidi ya majini kama hawa chunusi, ni kinga nzuri dhidi ya radi. Kama unasikia kuna uchawi wa radi, kinga nzuri sana. Unapokuwa na ile kembe ya shaba, hakuna mchawi wa radi anaweza kukuua wewe. Hata huyu chunusi pia anakuwa hakuwezi, wala jini ule semkumba anakuwa hakuwezi. Ina maana kwamba semkumba ni jini anaweza kukukumba ukapata stroke. Hizi zote kembe za shaba ni kinga zinazoweza kukukinga dhidi ya majini yao. Ina maana jini chunusi ambaye anaishi baharini, semkumba ambaye anaishi kwenye jangwa, na huyu jini, hawa majini wote unaweza ukapata kinga zao na ukaweza kubakia salama. Kwa hiyo kama wewe ni mvuvi, kama ni mtu unafanya shughuli za mtoni, umekuta kuna mtu amedumbukia mtoni, lakini kudumbukia kwake ni alikuwa anaogelea, na jini huyu asili yake anakuzamisha mara ya kwanza, anakuibua, anakuzamisha mara ya pili, anakuibua. Ukiona mtu yoyote ambaye yupo kwenye mto lakini ametumbukia kwenye maji, anapiga mayowe lakini anazama, baada ya muda anaibuka, anazama, kabla hajaibuliwa mara tatu, ukae na kujua huyo ni chunusi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kitu chenye ncha kali na kujitoboa kwenye mkono wako ili damu yako imwagike kwenye ule mto moja kwa moja. Huyo jini atamwachia yule mtu na kwenda kuikimbilia ile damu. Ndiyo asili ya majini yao, kwa sababu wanapendelea kunywa damu za binadamu. Na hata wakati amemshika yule mtu, lengo lake ni kumgongesha kwenye sehemu zenye mawe na kumpasua ili kunywa damu. Na jini huyu anakuwa hamli mtu, yani mtu ametumbukia kwenye maji, hata mkija mkuta siku ya pili mnamkuta yuko mzima, hajang'atwa sehemu yoyote. Ina maana jini huyu anakuwa amemnyonya damu. Kwa hiyo wakati huyo mtu ametumbukia ndani ya maji na amevutwa na huyu jini, kama huduma ya kwanza ya kumsaidia, kama utakuwa una mnyama au una ndege kama kuku, bata, mbuzi, chinja huyo damu yake, mwagia ndani ya maji na huyo jini atamwachia huyo mtu. Lakini kama wewe hamna kitu chochote, jitoboe wewe mwenyewe damu yako kidogo, au jikate kidogo kwenye mkono ama kwenye mguu, kumwagia damu yako ndani ya maji, jini huyu atamwachia mtu huyo na utakuwa umemsaidia mtu huyo. Lakini kitu ninachosisitiza, kama unajua una safari za kupita kwenye maji ama unajua kazi zako zinahusianisha sana na mito, maziwa, kwenye mabwawa, unavua, ni mvuvi ama unafanya kazi sehemu hizo, hakikisha kwamba unapata kinga. Na kinga ya majini kama nilivyosema ni kembe zile danga za shaba. Kuna mambo yanafanyika kiganga, kisha unaweza kuwa nazo mkononi. Ni kinga nzuri sana dhidi ya hawa majini wabaya, hasa hawa majini wa chunusi na majini ya semkumba. Unachotakiwa kufanya ni kupata kembe hizo. Na kembe hizo zinapatikana wapi? Zinapatikana kwangu mimi Dr. Imani Mandoto. Unaweza kuja ofisini kwangu nikaweza kukusaidia, ama kama uko mbali unaweza kunipigia namba ya simu 0655 942428 ukapata hizo kembe kwa ajili ya kukulinda. Usije ukaona kuna watu wamevaa madanga kwenye mikono, madereva malori unakuta wamevaa, kwa sababu wao wanavuka kwenye madaraja makubwa. Madereva wanashauriwa sana wapate hizi kembe. Ndio maana unakuta magari mengi yanapata ajali darajani, ni kwa sababu ya zile kembe hawajavaa wale madereva. Na ndio maana hata ukifanya tathmini utakuta madereva wa mabasi na madereva wa malori, kwa sababu wanavuka kwenye madaraja makubwa, kwenye mito mikubwa, wanashauriwa wapate kembe hizi kutoka kwa Dr. Imani Mandoto ili kuweza kuwasaidia kuwakinga dhidi ya chunusi na majini wabaya ambao wanatawala kwenye mito, na mara nyingi sana majini yao wanaweza kuangusha magari pia. Kwa hiyo wewe dereva unaendesha gari, Ilinde gari yako kwa kuvaa kembe, kwa sababu jini huyo anapotaka kumzuru mtu, hata kama uko ndani ya gari, kama unavuka daraja, anaweza kukuvuta wewe na ukaona giza, ukajikuta gari unalingiza kwenye mto, kumbe ni huyo jini ameweza kukuvuta wewe. Epuka kupata ajali, epuka kuangamiza watu, epuka wewe mwenyewe kupata ajali na kuweza kusababisha matatizo, epuka wewe mwenyewe pia kuchukuliwa na huyo jini kwa kuweza kupata kinga. Piga simu namba 0655 942428. Ni bingwa tiba asili Afrika, Dr. Imani Mandoto. Karibu Tanga Segera, njia panda Tanzania. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza na kunitazama.